Wengi huwa wanapuuza, lakini mimi kama mimi nathamini sana uchaguzi wa serikali za mitaa, maana najua majukumu yao katika level ya nchi yetu, level ya kitaifa.
Mimi nimejipanga kushiriki kabisa 100% kwa sababu unajua kijana sasa hivi ndio taifa letu hili linatutegemea. So nimejipanga kushiriki mia kwa mia kabisa kwenye uchaguzi, hata kushauri wale, unajua kwenye uchaguzi kuna wengine wanaona kama vile hatuhitajiki kushiriki kwa sababu sauti zetu hazitasikika, lakini ni vizuri sana kushiriki. So na watia moyo vijana wote kushiriki na kuwa part of it.
Tukichukua nafasi hii ya kushiriki katika uchaguzi wa serikali za mitaa, inaweza ikatujengea uwezo, lakini pia namna gani ya kuweza kushughulika na matatizo ya wananchi, na hivyo tukapata uzoefu ambao unasema kwamba lazima tuwe na uzoefu katika kuongoza.
Naona kuna matokeo chanya endapo watu wakichagua kwa usahihi bila kufuata ushabiki, wakamwona kwamba huyu ni mtu sahihi, anaweza kafanya jambo katika mtaa wetu, anaweza kafanya jambo katika kijiji chetu, anaweza kafanya jambo kwa level ya eneo letu, wakachagua kwa usahihi, tunaweza tukapata matokeo chanya katika nchi yetu.
Kijana yoyote wa Kitanzania, pasipo kujali itikadi ya chama chochote cha kisiasa, tuna haki na tuna wajibu wa kushiriki katika uchaguzi wa serikali za mitaa, iwe kwa kupiga kura, iwe kwa kugombea ujumbe wa serikali za mitaa, iwe kwa kugombea wenyekiti. Ni lazima tushiriki kwa namna moja au nyingine, na ili tuweze kuleta mabadiliko katika jamii yetu, lazima sisi wenyewe vijana tuamue kuwa sehemu ya mabadiliko. Hivyo vijana tuna nafasi kubwa sana, naomba tuitumie haki yetu ya kikatiba na ya kisheria kushiriki katika uchaguzi wa serikali za mitaa.
Tusikae na kuilaumu serikali, bali sisi tutoke na kuwa wa kwanza kuweka mabadiliko kwa ajili yetu sisi, kwa ajili ya kizazi kinachokuja, sana sana kwa ajili ya familia zetu za mbeleni.
Na washauri na hasa vijana, maana ndio walio wengi unajikuta wanajifanya wako busy, afu mwisho wa siku wanakaa vijiweni wanaanza kulalamika kwamba tumepata viongozi ambao sio sahihi. Kwa hiyo jitokeze kwa wingi, wakafanye kura yao ni ya muhimu sana kwa mustakabali wa taifa letu na kwa mustakabali wa maendeleo ya nchi yetu.
Mimi nadhani tumemaliza. Amemaliza kila kitu brother hapa. Kwa hiyo kazi ni kwako wewe Mtanzania ambaye unadhani kuto kupiga kura maamuzi yanafanyika na viongozi wetu hakukuhusu. Kazi ni kwako.